Bwana, taarifa zikufikie ya kwamba klabu ya Yanga taarifa rasmi zinaeleza kwamba bado hawajamaliza, bado hawajamaliza. Sio Suleiman Mwalimu, kuna chuma kinatakiwa king'oke pale mitaa ya wekundu wa Msimbazi, Simba kije Jangwani. Shughuli haijakwisha. Hivyo ndivyo ambavyo nakuthibitishia. Nani huyo? Ungana nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, ikiwa inapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zenye matili ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati, misumari na usafiri tunakupatia sisi bure kabisa, lakini usisahau tunakusafirishia popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani ili uweze kupata kilichokuwa bora bomba kwa gharama nafuu mno. Wengine wanauza bei ndogo nini, lakini je, una uhakika wa kupata bidhaa bora ama ndio baadaye unataka ulie mikono kichwani? Bwana, haraka mno, ikiwezekana piga simu nambari 0782 055 044 ili upate kilichokuwa bora kwa ubora zaidi. Ni 0782 055 044. Ukipiga hiyo ni namba yangu, niambie Sisco nahitaji bati original yenye waranti ya miaka 10 mpaka 15. Nitakukaribisha kiwandani ujishuhudie namna ambavyo zinachakatwa na kutengenezwa bati zetu. Sisi ndio sisi, wengine hey, wanaiga tu. Mzee wangu uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko sasa.
Uzima upo na hulalamiki?
Salama kabisa.
Unajisikiaje baada ya kumtambulisha Suleiman Mwalimu Gomez?
Ni furaha tu, ni furaha tu.
Hili
Ndio jambo ambalo tulikuwa tunalitegemea hili.
Hili tukio umelipiga kweli kweli.
Yaani hili ndio kiboko hili.
Nasikia ilisikika sauti moja ya engineer akimwambia GSM bado anapumua, piga kichwani.
Oh.
Bado anapumua, au piga kichwani.
Na bado na bado.
Nasikia GSM akapiga kwenye kichwa. Du. Lakini pia ilisikika sauti nyingine nasema bado mmoja.
Bado mmoja.
Kutokea Simba.
Baada ya kesho kuwafunga. Alafu bado tena mmoja anatoka kule anakuja huku.
Acha bwana.
Mimi nitakuongezea kitu. Wale wote unaowaona pale wapo kwa mkopo. Kwa hiyo unaweza kwenda kuzoa wale wote ukawaleta Jangwani.
Mzee, una maneno machafu mzee.
Oh.
Wana Simba wanakusikiliza ujue.
Ninakupa za dadi hizo.
Wachezaji wa Simba ni nini?
Wale wote wapo kwa mkopo. Wale tunaona wale. Wapo kwa mkopo. Mpaka yule beki wao Lotion Drokis, Lotion Drokis, Lokis. Yule mwenye yule beki bora kabisa yule, kwa sababu beki ni bora.
Ndio.
Ila timu iliyokwenda tu ndo anapotea.
Na yuko kwa mkopo.
Naye vile vile anaweza bwana, Nakwambia hivi tunaweza tukazoa wale wote na Simba ikafia pale pale.
Na faili lake mnalo.
Na ndio mpango wetu huo. Huo ndio mpango wa engineer, mpango wa GSM. Wale wote kwa mia huku. Kwanza wenyewe ndio timu wanaitaka huku. Toka wanatoka nje kwa naambiwa kabisa mkitaka kuwa wachezaji bora, mkitaka kuwa ni wachezaji ambao mnajulikana duniani na Tanzania kwa ujumla, chezeni Yanga.
Ala.
Na ndio maana kila anayekuja Yanga utamwona na furaha tu. Leo Selemani Mwalimu kama unakwenda kumuona, utasema kama kazaliwa leo, hiyo furaha leo kwa nayo.
Acha wala.
Kama unavyomwona Shabalala, jambo lote anacheza muziki tu ni furaha tu. Umeona Shabalala?
Anaona yuko nyumbani, yuko kwa mabingwa, yuko kwa machampions.
Kwenye makombe.
Bwana.
Na hakuna mchezaji anayekaa hajachukua kombe mwaka mzima, miaka miwili mitatu. Utakuja kueleza nini wajukuu zako, watoto wako?
Ai, mbaya.
Wewe ulicheza mpira, ulicheza mpira wapi? Umechukua kombe gani? Hata kombe la mbuzi hamna. Wewe kuna timu kama hiyo anaweza kukaa nani? Kwa hiyo mwalimu watu wala hawajatumia nguvu kubwa. Yeye mwenyewe akasema mimi nataka nije huko kushirikiana kuchukua ligi ya mabingwa na makombe mengine yote ya ndani ya Tanzania.
Lakini Simba wanasema kwa mwalimu haijawauma wala kuwashtua.
Watu wamechanganyikiwa.
Mchezaji wa kawaida. Mchezaji wa kawaida bwana. Magoli amesema mchezaji wa kawaida sana.
Nasema hiyo sana mwanamke uliokuwa naye. Sasa akishakukimbia, akishakuacha ndio utatoa sababu zake. Yaani hapo ushachemka maana yake.
Nilikuwa namvumilia yule mwanamke. Mchafu. Nguo zenyewe
Mbona ulikuwa useme wakati ukiwa naye? Sasa Simba walikuwa wanakaa na mwanamke ambaye hawajamuoa. Umeona shida ilipoingilia? Yaani amemchukua tu kwa baba yao hajui, babake hajui, nani hajui, yani familia haijui, wewe umekaa naye tu. Na kibaya zaidi unataka kuzaa naye. Ndio Yanga wakaona, kumbe hajaolewa.
Simba amechukua mwanamke hawajamuoa, wanaishi naye, alafu anataka kuzaa naye.
Alafu anapiga makelele, anapiga makelele nini?
Babake akashtuka, akawapa waoaji.
Akashtuka. Akamwambia hapana.
Nyinyi wachezeaji.
Nyie vipi? Nyie waharibifu. Hebu njoo sasa kwenye timu ambayo tutafanya mafanikio na wewe hata ukisema mimi nilicheza mpira, watakuuliza ulicheza timu gani?
Ndio.
Yanga. Hapo kila mtu atakupa mkono.
Anawapa siri nani? Shaban Nonda huyo. Kwamba mimi nilipotoka Yanga, nilipokwenda Ulaya sikupata shida. Yaani aibu. Aibu imbaki lawama tu. Leo watu wanamuuliza Mangungu vipi? Anambia Mangungu mimi niko Dar es Salaam, timu iko Zanzibar, viongozi wako Zanzibar. Wanauliza mimi nifenyeje? Kwa nini mnapenda kunionea? Mtu kaenda kwenye timu sahihi. Sisi huku tulikuwa tumechukua kwa mkopo. Hana mkataba na sie.
Ndio.
Tunalalamika nini? Mangungu sio mimi. Kwamba kaenda kwenye timu sahihi mpaka Mangungu anajua hilo.
Bwana, hebu Kadege tuache masara masara. Bomu lingine linakwenda kupigwa pale Simba.
Nakwambia hivi, baada ya kesho Simba anakwenda kufa sio chini ya goli 3 kesho. Kutoka hapo anakwenda kuchukuliwa mchezaji ambaye kipenzi winga hatari pale Simba. Hata kesho utamwona anasumbua.
Nani huyo? Toboa siri.
Hata kesho utamwona anasumbua.
Toboa siri.
Nimesema hata kesho utamwona anasumbua.
Anaitwa nani winga mpya?
Lakini baada ya kesho, kesho kutwa. Baada usajili mbaki siku 4.
Anatambulishwa Yanga. Ndio.
Usajili mbaki siku hizi Kwa hiyo baada ya kesho, kesho kutwa.
siku 4. Ndio.
Naye anaaga saa 5 ya usiku.
Mchezaji wa Simba mwingine anakwenda Young Africans.
Anaaga jamani, anakwenda sasa kwenye timu ya makombe, timu sahihi.
Winga Teresa.
Kwa sababu lengo langu niuze kwa mabilioni ya hela.
Anapanda kama anashuka, anashuka kama anapanda.
Winga hatari anakuja Yanga.
Toboa siri.
Winga hatari anakuja Yanga.
Toboa siri.
Winga hatari anakuja Yanga.
Jina lake nani?
Kutoka Simba.
Toboa siri.
Li.
Acha bwana.
Nakwambia mimi kila kitu kimekwisha kwisha.
Acha bwana wewe.
Leo hii nilikuwa na engineer ananiambia kila kitu kimesha kwisha.
Leo ulikuwa na engineer leo.
Leo hii ninavyokuambia asubuhi.
Nilikuona pale engineer kabla ya kwenda Zanzibar ulikuwa naye.
Kabla hajaenda Zanzibar mimi nilikuwa naye na ananiambia Siri ananiambia yeye.
Kwa amekuibia siri. Li.
Ananiambia Li.
La. Libasse Gueye.
Winga hatari.
Libasse.
Winga atumia mguu wa kushoto.
Libasse.
Anakuja Jangwani.
Mchezaji mpya wa Young Africans.
Na hatumnunui kutoka Simba kwa sababu wapo kwa mkopo wale.
Acha bwana, acha bwana.
Tunamnunua kule kama tulivyomnunua yule wanaomlilia leo.
Unajua wewe mzee, unajua una maneno yanakera mzee.
Bwana, bila kukwambia bwana. Yaani hatari.
Amemnunua kutoka Simba.
Simba hawana mchezaji. Simba hawana mchezaji hata mmoja ambao wametoa hela yao. Wachezaji wote wapo kwa mkopo.
Nyinyi mnamnunua kutoka kwenye timu yake na umiliki.
Kwenye timu yake.
Na sio Simba.
Na tumeshamalizana.
Na sio Simba.
Hivi tumewapa kama ofa, mwache acheze kesho. Na atacheza chini ya kiwango utamuona. Watu wanacheza Simba hawana furaha.
Okay.
Wamekwenda kwenye timu ambayo walishtukia tu kwamba wamefika Simba, wamekwenda kwendaje wanajuta. Simba ambayo haina mipango, Simba ambayo ni timu ambayo ajabu ajabu, timu ambayo wanagombana tu, timu za kiuni zile tunaziita sisi.
Okay.
Huyu anasema hili, huyu anasema hili. Sasa hivi mzee Mangungu na yule nani yule ugomvi mkubwa.
Mangungu na nani na Magoli.
We bwana we.
Na wote viongozi hawa.
Wana ugomvi mkubwa.
Wote viongozi wa Simba hawa.
Yaani vurugu. Lakini Yanga uyasikia, Yanga wana umoja, wana mshikamano na kila kitu. Na ndio maana wachezaji wote waliokuwa Simba, yani wanasubiri tu ukimwambia tu kuji kamuia. Maana mpaka Kiingereza mimi najua.
Come here.
Mwalimu alipotoka leo saa 5, maana jana alifanya mpaka mazoezi na Simba. Akala chakula cha Simba.
Dina alikula usiku.
Wakamtandishia kitanda, maana kitanda wanatandikiwa wale, akatandishiwa kitanda cha kwenda kulala. Baadaye anakusanya mabegi yake na nguo, anasema sio mimi huyo. Watu wampeleka ndege ya kimataifa. Ndani ya dakika 5 akashafika Dar es Salaam. Ana furaha mwalimu kama katoka sijui mbinguni karudi hapa duniani leo.
Alafu likatoka ndege tena da likampeleka Zanzibar.
Kurudisha kule. Na kesho ataingia na atafunga goli kesho. Mamangu lazima nakwambia. Mwalimu kesho atafunga goli. Kwa sababu kesho tunafunga sio chini ya goli 3 kuendelea mbele. Bwana mwalimu hatari.
Hatari kweli kweli.
Kwanza mwalimu ana nguvu. Mwalimu ana kasi. Na amesema kabisa yale magoli nilikuwa nikikosa Simba, sikosi Yanga, mimi nilikuwa nafanya makusudi, nilikuwa nacheza timu ambayo sielewi mimi na siipendi. Sasa nimekuja kwenye timu ya mpira.
Bwana, hii inaashiria nini?
Nimekuja timu ya makombe.
Inaashiria nini kuelekea msimu ujao Kadege Chauya? Maana si hivi ambavyo mnasajili.
Libasse Gueye ndani. Mwalimu ndo huyo. Mzize karudi. Pacome majira yake Mungu anayesaidia na kwenda vizuri. Jamani, Yanga wana balaa. Na lengo ligi ya mabingwa. Na kuwafunga Simba mpaka timu ife au kama ikiwezekana ipotee kabisa hapa duniani.
Ndo mpango wa Yanga Afrika.
Ndo mpango wa Yanga yani. Na ndio maana kila kitu kilichokuwa Simba sisi tunarudisha hapa.
Hatari kweli kweli.
Sio leo toka nje kila zamani Mogera huko. Tukishagundua tu mchezaji mzuri tunamwambia haya, njoo hapa Jangwani.
Come here.
Come here.
Bwana Kadege, tusubiri tuone.
Tusubiri nakwambia kesho Libasse Gueye tuseme anaapishwa anatangazwa.
Tuone Libasse. Je, atatambulishwa?
Mambo ni mazito kweli kweli. Bana, hivyo ndivyo ambavyo Yanga wanajinasibu tena, bado mmoja pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Ni nani? Wanasema Libasse, Libasse winga hatari anatajwa.
Winga hatari.
Mimi nilijua labda Elie Mpanzu Kibisawala, lakini kumbe si Mpanzu, ni Libasse, Libasse, Libasse. Mimi nilijua labda Mpanzu bado mwingine, nikajua labda Mpanzu bado mmoja, nikajua labda Mpanzu bado mmoja, nikajua labda Mpanzu, kumbe ni Libasse, Libasse, Libasse again.
Libasse. Again.
Tusubiri kuona. Mimi naitwa Cisco, muuza mabati maarufu Tanzania kwa sasa. Bwana, unaweza kunipigia simu nambari 0782 055 044 kwa ajili ya kupata bati bora bora na bomba kwa ajili ya nyumba yako, lakini pia biashara ama kiwanda chako pamoja na kampuni yako. Kuwezeka bati kutoka kwetu ni fahari kwetu na fahari kwako. Cisco, muuza mabati maarufu namba moja nchini Tanzania. Sina la ziada, niseme tu ya kwamba tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailalika masalam.